Mbona kama Loveness hajanasa mimba ya Kelvin na inaonekana hataki hivi? Hii kauli ya kusema mama Kijacho labda ndotoni, hapa tuna mwali hatuna mama Kijacho. Anyway, kwa kuwa Chopeko kina mramba, msaada wake kwa sasa ni mama Kelvin. Je, akinyanyuka hapa kitandani aende kwa ugomvi aone mambo yalivyo, anaweza kumsaidia chochote Chopeko? Kiuhalisia hapo hakuna msaada wote zaidi ya kuchekwa tu. Kwanza, kama umefurahi kuona Chopeko kina mramba huku plani za Loveness zikianza kutimia, like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then turn on notification bell kupata info on time. Malizia kwa kushare video hii punde baada ya kuitazama mpaka mwisho, na usisahau kuacha komenti yako au maoni yako mwishoni baada ya kumaliza concept hizi. Sasa twende kazi. Moja kwa moja, Chopeko vita yake inaenda kuhamia kwa fundi Kitasa, akibanwa kwa maswali kadhaa, na kibaya zaidi atoi siri kwa kuhongwa pesa, itakuwa mbaya sana. Swali ni je, zipi plani nyingine za Tina baada ya kufeli kwenye hili? Hawezi kubadilisha vitasa vya nyumba nzima halafu akasema ni yake. Huyu ana akili tu, anaye makini. Anyway, huko ofisini mambo imekuwa nzito kwa mara ya kwanza. Dennis kafanikiwa kuzuia kampuni kupata mwekezaji, lakini nimepata wazo, huenda kuna plani inachezwa. Sina hakika kama kweli Mr. Nado kakataa kuwekeza pesa kwa kampuni, kwa kuwa Boniface na Kelvin wanajua OT ni shushushu wa Dennis. Basi inawezekana kuna namna wamefanya ili kuwaaminisha kuwa kampuni haijawekezwa. Hili linathibitishwa na namna OT kuonekana hajashiriki katika mazungumzo ya Mr. Nado na Kelvin, pasipo kusahau Boniface pale ofisini, amini ndani ya ofisi. Haitoshi, Dennis mwenyewe ameshindwa kuhudhuria kikao, just ikapewa taarifa tu. Je, laiti angeshirikishwa kwa kikao, Kelvin na Boniface wangegundua kuwa ni wao wanahusika na hilo? Hivyo kama kweli hasira ambazo Kelvin anazo ni kweli kavurugwa ofisini, basi kwa mara ya pili ambapo wale wawekezaji feki walioandaliwa lazima washinde tu, na hapo ndipo tunakuja kuona Kelvin anarudi nyuma zaidi ya mwanzo. Anyway, yawezekana karudi nyumbani akiwa na hasira kwa lengo la kumweka Chopeko kwa attention ya kutokupendwa, halafu yeye baada ya kuingia chumbani akamweleza Loveness kuwa mambo ipo vyema kwa ofisi, Mr. Nado kakubali japo tumezusha info ziwe tofauti kwa OT na Dennis. Au kama kweli Mr. Nado kagoma kusaini, basi tutajua kwa mazungumzo ya Kelvin na Loveness wakiwa chumbani. Sasa kibaya zaidi ambacho kinakuja kuonekana ni pale ambapo Mr. Nado amesaini kuwekeza pesa kwenye kampuni na taarifa zimekuja tofauti na makubaliano ya Dennis na OT. Sijui itakuwaje, maana hawa wawekezaji feki hawawezi kuwa na mwanya wa kupenya hapo. And kama watafanikiwa kupenya, basi kampuni imeenda au watagunduliwa mapema sana kwa kuonesha namna wanazungumza. Lakini ambacho kinapaswa kuzingatiwa, usalama wa Mr. Nado pamoja na kikosi chake, kama ikaonekana wameenda kinyume na makubaliano ambayo Dennis aliyafanya, upo wapi kwa sasa? Huenda wakafanyiwa kitu kibaya mno. Muda huo Mama Kendi ameanza kuona mambo imekuwa safi kiasi cha kutaka kuanza kufurahia gemu ambayo wameipanga na Loveness, na hapa Kelvin anapaswa kutulia kama maji ya mtungini na kujionea mambo ilivyo. Sasa plani ya kwanza ya Loveness imetimia. Je, second plan ni ipi? Na Chopeko amedai kutaka kumfaidi Kelvin kwa kumwandalia chakula na kupika hajui. Sasa siku akiambiwa apike, si atakuja kuaibika akiwa anapika huku anazoom kwa YouTube namna ya kupika ugali. Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kufahamu kwa kina kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunao bongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Tukimalizia concept ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, hii game ambayo kila masaa Chopeko kina mramba ni tamu sana. Sasa kifuatacho ni Chopeko kubadilisha milango yote ya humu ndani, alafu mwisho wa siku aweke mageti mpaka chumbani aseme nyumbani yake. Mama Kendi yupo njiani kuja kushuhudia namna Chopeko anang'aza kope zake hapo mlangoni. Ni tamu hiyo.
Pili, matumaini ya Kelvin kuwa mmiliki wa kampuni kwa sasa ni magumu sana. Bila kutumia akili hakuna jambo jepesi. Nina hakika na spirit ya Kelvin pamoja na ukomavu wa akili akiwa ni Boniface watashinda tu. Ila kama kampuni ikaepa for the second round, basi hapo kila mmoja ataongea la kwake kama shabiki juu ya mwenendo wa series. Haiwezekani. Lazima Kelvin ashinde, akishindwa hapo basi Chopeko ataondoka, maana hapendi umasikini. Huyu binti ni hatari sana. Muda huo tupo kusubiri kuona mzee Gamba anavuta simu kumpigia mwanae Chopeko ili aje ampe dhamana. Haya, mama akaanza kumkubali Tina. Je, akija na baba yake humu ndani hawezi kualikwa akae hapo? Na kama Tina akifukuzwa aende kwa Dennis, basi mambo itakuwa ni nzito kwa sababu ya usalama wa familia ya Mama Kendi. Zile njama nzito za Dennis lazima zitapenya kwa hii familia ili kuweza kuathiri mipango ya Kelvin. Anyway, ngoja tuone leo hii Chopeko atafanyeje kwa kuwa funguo ipo kwa Loveness na hawezi akamfaidi Kelvin kwa namna yoyote ile kwa sababu kupika hajui. Sasa kama kigezo cha kupika ndicho kigezo ambacho kinamweka mwanamke katika sehemu sahihi, basi kama hajui kupika manake hafai kuwa mke wa Kelvin. Na hili natamani ligundulike mapema ili Mama Kendi aseme hapana, Chopeko hapaswi kuwa mke wako kwa sababu hajui kupika. Akipika ugali unakuwa kama uji, akipika wali inakuwa ni boko, akipika samaki zinabakia mifupa kwenye sufuria na dokoa zote. Kwa hiyo kuna sifa fulani inabidi Chopeko apewe ili kimrambe zaidi. Finally, kwa mtazamo wako umefurahi kwa namna ipi baada ya kuona kama vile plani za Loveness zinaenda kutimia, lakini bado Chopeko haondoki? Lakini pia kuwa mkweli, kama Kelvin akaporwa kampuni kwa second chance, nini kitakuja akilini mwako juu ya hii series? Na je, Kelvin afanye kitu gani ili kuikomboa kampuni kutoka kwa wawekezaji feki ambao wametumwa na Dennis waje kuanza kufanya nini? Kuihold hiyo kampuni kama ni watu wenye pesa za kuwekeza. Na kama ikafanikiwa hii plani, maana yake uwezekano wa Kelvin kuwa chini ya Dennis ni mkubwa sana, akiongozwa na hatimaye hata kufukuzwa kazi, kwa sababu kama Dennis atafanikiwa kuwa bosi, maana yake ana uwezo wowote, na kama ana uwezo huo, maana yake tayari ataanza kujimilikisha mali zote. Mwisho wa siku Kelvin afie kwenye umaskini mkubwa. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.